Hiyo tuliingia Steve Barker tukamwambia bwana, sasa tunaenda Mapinduzi. Hebu fanya analysis ya timu yako, hebu na wewe uone. Sisi tunafikiri kwamba timu akaja akasema bwana, hapa lazima tulete wachezaji. Sioni timu ya kuweza kushindana hapa. Kwa hiyo na sisi bodi tulikuwa na mawazo hayo hayo. Ndio sasa tunafanyaje? Pesa hatuna, bajeti hatuna. Tukasema tunauza. Tukawa na ofa. Jensen za ua. Unasemaje kocha? Ni uza, sema uza. Ikaja uza. Mukwala, unasemaje kocha? Uza. Inakuja Kibu, uza. Basi tukapata pesa ya kianzio kuweza kuengage wachezaji wapya. Unaona, na pengine pesa iliyobaki tukaicarry forward kwenye mikataba, unaandika nitalipa sasa hivi hapa, nyingine nitalipa Juni, Julai wakati na budget. Ndio tukaweza kutengeneza kile kikosi cha kuja kushindana. Kwa hiyo tulishirikiana kocha. Kocha baadhi ya wachezaji partly alikuwa anawajua, lakini baadhi ya wachezaji wengine tulikuwa tumefanya scouting na kuangalia wachezaji, lakini tulikuwa tunampa kocha pia anafanya analysis kwa watu watatu tofauti, na sisi wenyewe tunafanya analysis mpaka kuridhika kwamba huyu kweli ni mchezaji. Kama nilivyosema, kocha ana pendekezo, ana maamuzi, na kamati yetu pia ina maamuzi, mpaka tunakubaliana kwamba huyu ni sawa, tunasajili.